Makala mahususi zinazomulika miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ zinaendelea. Kuna usemi wa Kiarabu kwamba aliye na afya analo tumaini na mwenye tumaini ana kila kitu. JWTZ inaamini katika mtaji wa afya bora ilikuwa na wapambanaji walio tayari muda wote. Na kwa mizania hiyo, makala ya leo yataangazia sekta ya afya na namna jeshi lilivyoboresha na kuziimarisha hospitali, vituo vya afya na zahanati zake. Karibu tujifunze pamoja. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linatoa huduma za afya katika hospitali zake mbalimbali nchini kwa maafisa, askari, familia zao, watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Imetimia miaka 60 sasa tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mnamo Septemba mosi mwaka 1964. Hatua kubwa zimefikiwa na jeshi katika utoaji wa huduma za afya sambamba na upatikanaji wa rasilimali vifaa tiba, madaktari, wauguzi na dawa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo, hospitali za kanda, vituo vya afya na zahanati zilizopo katika baadhi ya kambi za jeshi nchini. Mkuu wa tiba jeshini Meja Jenerali Amri Mwami anaeleza.
Kiujumla, wakati tunaadhimisha miaka 60 ya jeshi letu, kuna mafanikio makubwa yamepatikana katika utoaji wa huduma za tiba katika ngazi zote. Kama unavyofahamu, sisi tuna vituo vya tiba katika vikosi, hospitali za kanda pamoja na hospitali yetu ya rufaa ya Lugalo. Katika sehemu zote hizo miundombinu imeboreshwa, kumekuwa na upatikanaji wa uhakika wa madawa na vitendanishi, na pia imefanyika manunuzi makubwa ya vifaa tiba. Leo tunavyoadhimisha miaka 60 ya jeshi letu, tunaona hospitali kuu ya jeshi imeweza kuwa na MRI, ina CT scan. Hospitali za kanda, kwa mfano Mwanza, kuna CT scan za kisasa, vitu ambavyo havikuwepo hapo awali. Mbali ya masuala ya utendaji wa kila siku ya kimatibabu, pia kumekuwa na ongezeko kubwa la wataalamu. Sasa hivi wanaohudumu kwenye vituo vyetu tuna takriban madaktari bingwa 74 ambao wanahudumia kwenye vituo hospitali zetu za kanda na hospitali kuu ya jeshi, na wengine wako na wapiganaji kwenye operesheni mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tumeingia mikataba na hospitali mbalimbali za serikali na za dini ili kuhakikisha maafisa na askari na familia zao wanapata huduma popote pale ambapo walipo, kwani hospitali za jeshi ziko sehemu maalum. Kuna maeneo hatujayafikia. Kwa hiyo familia za wapiganaji ambazo ziko mbali, kwa mfano familia iliyoko Songea anaweza akapata huduma kwenye hospitali ya Peramiho, tuna mkataba nao. Walioko Bukoba kuna hospitali ya St. Kagondo kule wanaweza wakapata matibabu pamoja na hospitali ya mkoa wa Bukoba. Kiasi kwamba unaweza ukaona mashirikiano yalivyo, kama tuna mikataba na hospitali takribani 40 ili kuhakikisha huduma za tiba zinakuwa accessible kwa wapiganaji.
Pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuliwezesha jeshi kuimarisha miundombinu na upatikanaji wa vifaa tiba, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepata ufadhili kutoka Jeshi la Ujerumani kupitia shirika la kijeshi la misaada la Ujerumani yani GAFTAG kwa kufanikisha miradi ya ukarabati na ujenzi wa hospitali za kanda ikiwemo hospitali kuu ya jeshi ya ngazi 4 inayojengwa Msalato jijini Dodoma.
Hospitali inayojengwa Msalato ni hospitali kubwa. Kwa sasa kama unavyofahamu, serikali imehamia Dodoma na viongozi wengi wako Dodoma. Jeshi halina hospitali Dodoma kwa sasa. Hata jeshi lenyewe linategemea kutibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hospitali yetu mpya Itaweza kwanza kuokoa fedha nyingi kwa jeshi, kwa sababu tutakuwa tunatibu kwenye hospitali yetu wenyewe, lakini pia itatoa mchango mkubwa kwa wananchi kupunguza msongamano wa Benjamin Mkapa na hospitali ya rufaa ya mkoa, na pia itakuwa fursa nzuri pia kwa viongozi kuweza kutibiwa kwenye hospitali kuu ya jeshi. Kuna maeneo ambayo hatujayafikia, kwa mfano Songea tuna hospitali pale, lakini haina hadhi ya kuwa hospitali ya kanda. Kwa hiyo ni maeneo moja ya eneo ambalo tunategemea kujenga hospitali ya kanda ya kiwango cha level 2. Kuna maeneo mengine majengo infrastructure za huduma zimechakaa na zikarabatiki, nayo pia tutaweza kuongeza majengo mengine. Kwa hiyo kikubwa tunachokwenda kukifanya wakati tunavyokwenda mbele ni si kujenga, kujaribu kujenga hospitali mpya, kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma.
Madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara wamekuwa wakitoa huduma kwa weledi na ubora kwa kuzingatia miongozo na sera za afya za jeshi na Wizara ya Afya. Baadhi ya wataalamu wa tiba wanaeleza namna wanavyohudumu.
Mgonjwa anapokuja katika idara yetu, cha kwanza atapitia sehemu ya mapokezi ambapo ataandikishwa na details zake za siku hiyo zitachukuliwa. Baada ya hapo atapimwa uzito na baada ya hapo ataelekezwa kwenda katika kitanda cha kufanyiwa dialysis kutegemea na hali yake. Wagonjwa hawa wanapoingia hapa kwenye idara ya dialysis, baada ya kufika kitandani, mhudumu atachukua taarifa zake muhimu za siku hiyo, kwa sababu wagonjwa hao hubadilika kutokana na siku na siku. Lakini cha kufahamu cha muhimu ni kwamba hawa wagonjwa ili kuweza kufanya dialysis, kuna kitu ambacho tunasema ni access, ni kitu ambacho kitawasaidia kutoa damu kwenye miili yao, kuingiza kwenye mashine, damu isafishwe, baada hapo irudi kwenye miili yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wagonjwa ambao access zao zimewekwa katika shingo, wanaziita ni catheter, inaweza ikawa ni temporary ama ni permanent, na kuna wengine access zao ziko katika mikono yao, kuna kitu ambacho tunakiita arteriovenous fistula. Kwa hiyo wagonjwa hawa kutegemea na access yake, mhudumu ndio atakapoamua kwamba ni njia gani aitumie kwa ajili ya kumfanyia dialysis. Mgonjwa akishafika hapa atapimwa, tunasema ni vitals, pressure yake itachukuliwa, mapigo ya moyo, joto lake la mwili. Baada ya hapo mgonjwa ataanza kupatiwa huduma. Sasa kwenye kupatiwa huduma, mashine ina uwezo, ina ile catheter huwa ina limbs mbili. Kama tukitumia mfano wa catheter, catheter huwa ina limbs mbili, ambapo limbs moja itatumika kwa ajili ya kuvuta damu kutoka kwa mgonjwa kupeleka kwenye mashine ambayo mashine hiyo imefungwa figo, tutaweza kuita ni figo ya bandia, na baada ya ile damu itarudishwa kwenye mwili wake kutumia limbs nyingine ambayo tunasema ni venous. Kwa hiyo mchakato huu utaendelea, damu kile inapokuwa inapita kwenye ile figo ya bandia itakuwa ikisafishwa kidogo kidogo, lakini kwa sababu mgonjwa analazimika kukaa masaa 3 mpaka masaa 4, basi ule mchakato wa kusafisha damu utakuwa ni endelevu mpaka baada ya muda huo utakapokuwa umemalizika, yule mgonjwa atakuwa ameenda nyumbani, damu yake ikiwa imekwisha kusafishwa na damu yake aliyokuja nayo ataondoka nayo. Kwa hiyo kuna myth katika jamii kwamba wagonjwa wakija wanakuja damu yao inatolewa yote wanapewa nyingine. Hapana, hiyo sio kweli. Damu ambayo mgonjwa amekuja nayo itaingia kwenye mashine, itapita kwenye figo ya bandia, itatolewa ule uchafu ambao unatakiwa kutolewa, maji maji ya ziada. Baada ya hapo itarudishwa kwenye mwili wake na mgonjwa atarudi ataenda nyumbani na damu yake kama ambavyo amekuja nayo. Kwa mgonjwa akishatoka hapa pia atapima uzito wake ambao atakuwa ameondoka nao, rekodi zitawekwa na mgonjwa atakuwa yuko tayari kwa kwenda nyumbani.
Katika hospitali kuu yetu ya jeshi Lugalo, katika kitengo cha kinywa na meno, tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kung'oa meno, kuziba meno, kusafisha meno. Pia tunafanya operesheni ndogo na operesheni kubwa. Pia tunatoa matibabu maalum yanaitwa orthodontic treatment. Pia kwa sasa tuna maabara mpya ya kisasa inayotoa meno ya ceramic, tunaita ceramic lab, ambayo inaweza kutoa meno ya aina ya ceramic. Pia tunatoa meno ya bandia ikiwa ni yale meno tunaita partial denture na yale meno tunaita complete denture ambayo ni ceramic. Katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo, hususan kitengo cha kinywa na meno, tuna vifaa mbalimbali vya kitaalamu ikiwemo kama tunavyoona dental unit yetu hapa ya kisasa kabisa, na tuna uniti 5 zinazoweza kutoa matibabu katika muda mbalimbali kulingana na mahitaji ya mgonjwa.
Kwa sasa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa huduma tiba kwa kutumia mfumo wa bima ya afya ya jeshi, mfumo ambao unawahusu maafisa na askari waliopo kwenye utumishi na wastaafu pamoja na familia zao.
Huduma ya bima ya afya jeshini ilianzishwa kisheria kuanzia Julai mwaka 2020. Kabla ya hapo, huduma za matibabu jeshini zilikuwa zikigharamiwa kwa 100% na bajeti tunayoipata kutoka serikalini. Kutokana na kuongezeka kwa gharama za matibabu mwaka hadi mwaka, kukawa kuna nakisi ya bajeti, hivyo ikapelekea kupata wazo la kuanzisha huduma za bima jeshini. Mafanikio yote unayoyaona kwenye vifaa tiba, upatikanaji wa madawa na vitendanishi ni baada hususan kuwa na bima katika jeshi. Kwa hiyo tunakuwa na vyanzo viwili vya mapato: huduma ya bima na gharamia na serikali na gharamia, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuweza kuwatibu maafisa na askari. Kwa hiyo gharama za matibabu tumeweza kuzimudu kwa kuwa na huduma ya bima na fedha tunazopata kutoka serikalini.
Huduma tiba kwa wanajeshi zinatolewa kwa kuzingatia kanuni, taratibu na miongozo ya kijeshi, lakini wananchi wanachangia huduma kwa mujibu wa mwongozo wa sera ya Wizara ya Afya.
Katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo kuna huduma mbalimbali za matibabu zinazotolewa kwa maafisa, askari, familia zao pamoja na wananchi kwa ujumla. Hali kadhalika utaratibu wa upatikanaji wa huduma za tiba kwa upande wa wanufaika ambao nimekwisha kuwataja, maafisa, askari na familia zao wanapata huduma ya matibabu kupitia mfuko wa bima ya jeshi. Hali kadhalika kwa wananchi ambao jeshi kimsingi linawapa huduma ya matibabu, wao wanapata huduma ya matibabu kupitia mfuko wa bima wa afya ya taifa ikiwa ni National Health Insurance Funds. Hali kadhalika baadhi ya wananchi pia wanapata huduma ya matibabu kupitia utaratibu wa kulipia huduma za matibabu kwa fedha taslim. Huduma za tiba zinazopatikana katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo zimegawanyika katika ngazi kuu tatu, ikiwa ni maana huduma ya matibabu kwa kawaida, huduma ya matibabu ngazi ya bingwa na huduma ya matibabu ngazi ya bingwa bobezi. Huduma za matibabu zinazopatikana katika hospitali kuu ya Jeshi Lugalo ni huduma ya magonjwa ya dharura, huduma ya upasuaji ikiwa ni maana huduma ya upasuaji wa mifupa, huduma ya upasuaji wa jumla, huduma ya upasuaji wa mfumo wa mkojo, huduma ya upasuaji wa mfumo wa pua, koo na masikio ikiwa ni ear, nose and throat, upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo ikiwa ni neurosurgery. Hali kadhalika upasuaji wa kinywa na meno pamoja na upasuaji wa mifupa. Pia huduma mbalimbali pia zinatolewa katika hospitali ya Jeshi Lugalo ikiwa ni huduma ya matibabu ya saratani, huduma ya matibabu ya moyo, huduma ya matibabu ya figo, huduma ya matibabu ya magonjwa ya damu ikiwa ni hematology, huduma ya matibabu ya afya ya akili, huduma ya matibabu ya maambukizi ikiwa ni kupitia mfumo wa CTC, magonjwa kama ya HIV, ukoma pamoja na kifua kikuu. Hali kadhalika kuna huduma ya mazoezi tiba ikiwa ni physiotherapy. Hizo ndio huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika hospitali ya Jeshi Lugalo katika ngazi ya bingwa, bingwa bobezi pamoja na kawaida.
Hospitali Kuu ya Jeshi Lugalo ina mahusiano ya karibu sana na taasisi ambazo ni za serikali katika nyanja ya afya, kwa maana ya kwamba tuna mashirikiano ya karibu na Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Taasisi ya Mifupa Muhimbili, Muhimbili Orthopedic Institute, pamoja na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mashirikiano haya yanakwenda mbali kwa maana ya kwamba wagonjwa ambao wanapata matibabu katika Hospitali Kuu ya Jeshi Lugalo, ikiwa na maana ya wanajeshi pamoja na familia zao, hata na wananchi wa kawaida, kwa matibabu yale ambayo hayapatikani katika Hospitali Kuu ya Jeshi Lugalo, labda yanahitaji huduma ya juu zaidi, huwa wanapata rufaa kwa ajili ya kupata matibabu katika taasisi hizi kuu nne kulingana na tatizo alionalo mgonjwa. Hali kadhalika mashirikiano haya na taasisi hizi yanakwenda mbali zaidi, hasa katika kushirikiana kitaaluma, kwa sababu hata wataalamu wetu huwa wanapata nafasi na fursa adhimu za kujifunza kupitia taasisi hizi kubwa nne, kwa maana ya kwamba kwa zile cases ambazo zinafanyika katika taasisi hizi kuu nne ambazo wataalamu wetu wangependa kujifunza, huwa wanapata hiyo fursa ya kwenda kujifunza. Mashirikiano haya yanadumisha umoja, mshikamano, upendo katika nyanja zima ya matibabu.
Baadhi ya wananchi wanaopata huduma katika hospitali na zahanati za jeshi wana shuhuda zinazoishi.
Ila tatizo hili la shida hii ya figo limenianza baada ya nilikuwa na matatizo mengine, lakini hili likatokea kama miezi 5 iliyopita. Nikafanyiwa vipimo vizuri tu sana, baadaye wakaona ni vema nije kwenye hii tiba ya dialysis. Tiba hii nimeianza sasa, huu ni mwezi wa pili, lakini maendeleo ni mazuri, kwa sababu ile hali niliyokuwa naisikia mwanzoni sasa hivi inaenda ikipungua. Kwa kweli huduma ni nzuri. Ninasema ule ukweli, nimezunguka maeneo na maeneo, lakini hapa ndio nimefika. Kitu cha kwanza ukija hapa unapokelewa vizuri sana, huwezi kuamini. Hakuna huyu kubagua kwamba huyu sio mgonjwa wangu, sio mgonjwa wangu. Hapana, hapa haipo. Pokelewa vizuri, unafanywa orientation ya maeneo, hapa ni hivi, hapa ni toilet, hapa ni wapi, hapa ni wapi. Na unapokuwa na shida yoyote au swali lolote, uwe huru kuuliza, usiwe unakaa na kitu moyoni. Halafu kitu nilichokipendea hapa kwa kweli ni wasafi. Kweli usafi hapa nawapa 100%, 100 ya 100, wako vizuri kwa kweli.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikishirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia tawi la tiba jeshini kuhakikisha hospitali za jeshi zinaboresha huduma tiba.
Lakini kubwa nashukuru kwa sera yenu ya kutoa huduma za matibabu kwa raia, sio tu wanajeshi. Na raia kwa kweli wana imani kubwa sana na huduma za matibabu ambazo zinatolewa katika hospitali zetu za jeshi. Kwa hiyo naomba mpokee pongezi zetu na shukurani zetu kwa jambo hili. Lakini jambo la pili, napongeza kwa uamuzi huu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wa kujenga hospitali kubwa na nzuri na ya kisasa katika eneo hili la Msalato. Nimepita katika maeneo mbalimbali, kwa kweli hongereni sana. Na mimi naanza kupata auheni kwa sababu tumeanza kuona changamoto pale kwenye hospitali yetu kubwa ya Benjamin Mkapa ambayo iko UDOM na hospitali yetu ya General Dodoma. General Dodoma mwaka 2017 nadhani tulikuwa tumejenga lile jengo la maternity. Nafika juzi mwezi kama uliopita naambiwa halitoshi, kuna wanawake wanalala vitanda wawili kitanda kimoja. Kwa hiyo Benjamin Mkapa nayo imeanza kufurika. Kwa hiyo nafurahi kuona wenzetu wa jeshi wamejenga hospitali hii kubwa na nzuri ambayo lengo lake ni kuwa Level 4 hospital. Tunaamini kabisa kama sekta ya afya, kwa hiyo tutaweza pia sasa kuwawezesha wananchi wa Dodoma na mikoa ya jirani kupata huduma bora za afya. Kwa hiyo kwa sababu serikali ni moja na nyie pia mnahudumia wananchi, Wizara ya Afya tutawaunga mkono.
Katika kuhakikisha jeshi linajitosheleza kitabibu, limekuwa likiandikisha wataalamu mbalimbali wa afya ili kukidhi mahitaji ya rasilimali watu katika hospitali zake. Moja ya mafanikio ya tawi la tiba jeshini katika kipindi cha miaka 60 ya JWTZ ni uanzishwaji wa chuo cha tiba cha jeshi chenye miundombinu na vifaa kwa ajili ya mafunzo ya nadharia na vitendo na kuendesha kozi mbalimbali za kitabibu.
Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1972 kama sehemu ya hospitali kuu ya jeshi kwa nia ya kuwafundisha masomo yanayohusu tiba askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kiliendelea na kozi hizo hadi ilipotimia mwaka 1982 ambapo kupitia Wizara ya Afya kibali kilitolewa kwa ajili ya chuo kuanza kutoa astashahada ya tiba kwa ajili ya wanajeshi. Miaka hiyo ilijulikana kama Rural Medical Assistant. Tuliendelea na kozi hizo hadi mwaka 2007 wakati kilipoanzishwa diploma ya clinical medicine, lakini kabla ya hapo 1998 ilianzishwa diploma ya kwanza ya nursing, na hii ilitoa ruhusa kwa watu wote, ikimaanisha raia na wanajeshi pia. 2007 tukawa tumeanzisha na diploma ya utabibu au clinical medicine. Bado kwa wakati huo chuo kilikuwa kinaendelea kuwa sehemu ya hospitali kuu ya jeshi, lakini ilipotimia mwaka 2015 ikapewa kibali chuo kujitenga na hospitali na kuwa chuo kama chuo kutoka shule ile ya mwanzo ilikuwa inaitwa shule ya tiba, ikawa chuo cha tiba sasa cha kijeshi kuanzia 2015. Kwa hiyo tangu kipindi hicho tumeweza kuongeza kozi nyingine mbali ile ya uuguzi na ya utabibu. Sasa hivi pia tunatoa stashahada ya tiba ya meno na stashahada ya sayansi za maabara. Elimu inayopatikana hapa chuoni ni na wanufaika wa aina kuu mbili. Ni mwananchi yoyote wa Tanzania aliye na sifa anaweza kuingia chuoni kwetu, nikimaanisha ambaye siye mwanajeshi, na mnufaika wa pili ni mwanajeshi mwenyewe. Na udahili wao una aina kuu mbili tofauti. Udahili wa wanafunzi raia unafanyika kupitia online kwenye mfumo wa NACTVET kama ambavyo kozi nyingine zinafanyika. Kwa hiyo wao pia wanatuletea wanafunzi, lakini udahili wa mwanajeshi unaanzia kwanza chuoni kwenye paneli ya chuo. Akisha qualify basi anapelekwa tena NACTVET, lakini anaanzia chuoni. Tunaanza kwanza chuoni kuona kama ana sifa, na kama ana sifa jina lake linapelekwa kwenye mfumo na yeye anaingia kwenye mfumo wa NACTVET. Lakini huo ni chuo ndio kinapeleka, sio yeye anaomba. Kwa hiyo moja kwa moja Wizara ya Afya inakitambua chuo hiki, na yote yanayo maelekezo yanayotoka Wizara ya Afya ndio hayo hayo ambayo tunayatimiza hapa chuoni.
Mtazamaji, afya ndiyo utajiri halisi na siyo vipande vya dhahabu ama fedha, alipata kusema Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India. Haishangazi kuziona hatua zinazoishi zilizopigwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake katika kuzilinda na kuzitetea afya za makamanda wake, ili nao kwa jasho, damu, maarifa na ujuzi wao wailinde amani na mipaka ya nchi yao. Makala haya yaliyoandaliwa na Kurugenzi ya Habari na Uhusiano Makao Makuu ya Jeshi hayana ziada zaidi ya shukran na hadi Wakati mwingine.